Kwa jina naitwa Saidi Bandawe, ni katibu mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope, lakini tuko na mradi ambao tunaotekeleza katika halmashauri jiji la Tanga unaitwa Focus on Youth Not the Substance, ambao mradi huu ulikuwa na eneo la kuwezesha mafunzo kwa wakufunzi kwenye upataji nafuu, manake pia Recovery Support Professional, na mafunzo haya yameratibiwa na Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Colombo Plan, na tumeweza kufanikiwa. Mafunzo tuliyafanya Tanga na watu 22, lakini tukaja tukafanya Dar es Salaam watu 32, na wote wamefanikiwa, wameweza kufaulu kwa mafunzo hayo. Kwa sasa hivi kwa Tanzania tuna watu 50 na hii ni awamu ya pili. Lakini habari njema na habari nzuri kwa sasa hivi baada ya kufanya vizuri kwenye eneo hili wale Colombo Plan wameweza kuingia mkataba na asasi yetu, lakini tutakuwa tuna chini ya Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tumekubaliwa sisi kuwa ni training provider kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa naihasa jamii kwa yeyote ambaye anahitaji hizi training kinga, training kwa ajili ya upataji nafuu, maana yake pia recovery support professional, tupo tayari kuweza kuwasupport, na hizi huduma tunazirudisha kwa jamii, ni bure, hazina mchango wote, zaidi tu kuna maandalizi ambayo yule ambaye anaomba atakuwa kushiriki. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuweka mazingira rafiki kuwezesha sisi asasi za kiraia, haswa watu ambao tulikuwa tunatumia dawa za kulevya tulioacha, kuja kuwasaidia wenzetu, lakini pia kuisaidia jamii isitumie dawa za kulevya. Lakini sisi tunakuwa ni mfano bora kwa maana ya taaluma, na mwisho wa siku Tanzania itakuwa salama, kwa maana watu watapata nafuu, lakini mwisho wa siku vijana watu watumia dawa za kulevya na uchumi utaongezeka, na kila mtu atakuwa ni mzalishaji mali kwenye jamii bila kutumia dawa za kulevya, kwa sababu elimu ndio msingi wa kinga dhidi ya dawa za kulevya. Sisi wazo la kuwa na hii taasisi kama Gift of Hope, inaweza kuzungumzia mimi hapa nilikuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya, nimetumia kwa miaka 22. Kwa hiyo baada ya kuachana matumizi ya dawa za kulevya kupitia huduma ya Sober House, ndio nikawiwa nikasema nifungue hii NGO na wenzangu kama mimi kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kushare, maana kuwaingiza wenzetu kwenye tiba, lakini na wale wengine kwa kuwazuia wasitumie dawa za kulevya. Lakini kupitia mradi wa Tanga Yetu sisi tuliiona changamoto ya eneo la taaluma. Watu wengi wanazungumzia masuala ya dawa za kulevya, wanatoa elimu au huduma za kuwasaidia watu kuzuia watu wasitumie bila taaluma, wanatumia utashi binafsi. Lakini kupitia hizi kuona hiyo gap, tukaandika sisi, tukaomba maombi mamlaka. Sasa hivi tunatumia huu mtaala. Kuna mitaala mingi, hata tutaenda mpaka kwa waandishi wa habari, kwa sababu nao wanahusika na wanakuwa na watafanya hizi session, kwa sababu waandishi wa habari nao wana mtaala wao ya jinsi gani ya kwenda kuhabarisha jamii kuhusiana na tatizo la dawa za kulevya. Kuna watu wa huduma za afya. Lakini hii training tunaifanya ni ya peer recovery support profession, ni wale ambao living experience, watu ambao waliishi kwenye matumizi ya dawa za kulevya kama ulivyowaona. Sasa hivi wameachana matumizi, wamebobea, sasa wanaenda kufundishwa, nao wamekuwa ni wabobezi, wanakwenda kutoa hiyo huduma kwa jamii yao, kufundisha watu wengi zaidi, na pia hata sisi kuwasaidia wenzetu wenyewe kitaaluma, kwa sababu inaonekana tulikuwa hatutumii taaluma, tunatumia uzoefu na utashi binafsi. Kwa hiyo mamlaka imeweka mazingira mazuri na serikali, watu waelewe kwa maana ya taaluma, na iko mitaala zaidi ya 17 kwa maana au 13 ambayo itagusa kila mtu, mpaka wazazi, familia, wa vijana, waandishi wa habari, wana michezo, kila mtu ataguswa, viongozi wa dini, ili mwisho wa siku iwe na impact, kwa maana Tanzania itakuwa salama na watu watakuwa wanafanya ile kitu kilichothibitishwa kisayansi, wanasema evidence based approach.